Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allahu ta'ala katika darsa yetu tutaangalia ma yushtaratu wa ma la yushtaratu li sihhati al-i'tikaf, yale ambayo ni sharti na yale ambayo siyo sharti katika kukubalika ibada ya i'tikaf. Hii ndiyo itakuwa darsa yetu ya leo insha Allahu taala. Al-awwalu, tukiangalia jambo la kwanza, ili mwenye kufanya ibada ya i'tikaf iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-islamu ni Uislamu. Yule ambaye anahitaji ibada yake ya i'tikaf ikubalike amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala budda an yakuna muslima, ni lazima awe Muislamu. Ikiwa si Muislamu akaamua kufanya ibada ya i'tikaf, basi ajue moja kwa moja haiwezi kukubalika ibada yake hiyo ya i'tikaf, kama tutakavyoona kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yushtaratu li sihhati al-i'tikafi al-islamu, imewekwa sharti kukubalika ibada ya i'tikaf lazima mwenye kuifanya ibada hiyo awe ni Muislamu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba'a, na hii ndiyo kauli iliyokubaliwa na madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa ni 322. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1, ukurasa 541. Lakini pia nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 476, wa fil Insafi Lilmardawi, kitabu nambari 3, ukurasa 358. Al-adillatu, tuangalie dalili. Qauluhu jalla wa ala, dalili ni katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna kilichowazuia wanafiki kukubaliwa sadaka yao, illa annahum, isipokuwa tatizo la wanafiki hao, kafaru billahi, walimkufuru Mwenyezi Mungu, wa birasulihi, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanaozungumziwa hapa kwenye hii aya ni almunafiqun, ambao kwamba hutumia ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama maficho ya mambo yao maovu wanayoyafanya. Sasa wanafiki, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiyatumia kuyaficha yale maovu yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa waumini kwa ujumla, pia walikuwa wana tabia ya kutoa misaada, walikuwa na tabia ya kutoa sadaka.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kilichowazuia wanafiki hao kukubaliwa sadaka zao, kukubaliwa kutoa kwao, isipokuwa ni pale walipokwenda kinyume na Allah na kwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Surati Tauba aya nambari 54. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, kul, sema Muhammadi kuwaambia wanafik, anfiqu taw'an au karha, toeni kwa kupenda kwenu au kwa kulazimishwa. Lan yutaqabbala minkum, hamtokubaliwa amali yoyote kutoka kwenu wanafik. Kwa nini? Kuntum qauman fasiqin, nyinyi mumekuwa ni watu waovu, watu wachafu, watu wabaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, hakika ya wanafik watakuwa kwenye lile shimo la chini kabisa kwenye moto wa Jahannam. Maana yake ule uchafu wote, ule usaha wote, ile damu yote na yale mafuta ya watu wanaoungua unaishilia kwa wanafiki wale, kuonyesha wako kwenye daraja mbovu na mbaya kwenye moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maovu ambayo wanayoyafanya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake awaambie wale wanafiki ya kwamba toeni kwa kupenda kwenu, saidieni kwa kupenda kwenu au kwa kulazimishwa. Lan yutaqabbala minkum, hakuna kinachokubaliwa amali yoyote kutoka kwenu. Kuntum qauman fasiqin, nyinyi ni watu waovu, watu wabaya, wachafu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 53. Fakama annahu la tuqbalu min alkafiri nafaqatu fakadhalika la tuqbalu minhu alibadatu albadaniyati, kama ilivyo haikubaliwi kutoka kwa kafiri ule msaada wake anaoutoa, kule kulisha kwake masikini, kule kuwasaidia mafukara, fakadhalika vile vile la tuqbalu minhu alibadatu albadaniyati, hazikubaliki kutoka kwao ibada za kimwili. Alo, mwanielewa eh? Leo tunaona wasiokuwa Waislamu mbalimbali wanatoa misaada, sio? Wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanasaidia mafukara, lakini kusaidia kwao kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni habaan manthura, ni kama mfano wa vumbi lililotawanywa, hawana thawabu zozote mbele ya Allah, isipokuwa Allah jalla fi ula, kwa ile misaada wanayoitoa wanalipwa hapa hapa duniani, lakini mbele ya Allah hakuna chochote, tofauti na yule ambaye ni Muislamu. Muislamu anapotoa ule msaada wake, Allah anamlipa hapa duniani na kesho akhera ile amali aloifanya duniani anakwenda kuyapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kafiri kutoa kwake msaada mbele ya Allah hana chochote, basi vile vile ibada yoyote anayoifanya maadamu yeye si Muislamu, ya kimwili haikubaliki mbele ya Allah. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumtii Libn Uthaymin, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 9. Thaniyan minas sunna, tuangalie upande wa pili kwenye dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, innamal a'malu binniyati, Hakika si vinginevyo, kila amali mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nia yake. Ile nia yako ndo itafanya ile ibada unayoifanya ikubalike amama Allah. Ikiwa nia yako ni mbovu kwa ile amali unayoifanya mbele ya Allah unakwenda patupu, hauna chochote. Na ndiyo maana katika mambo ambayo yanoharibu amali ya mwanadamu ni pale atakapoifanya ile amali yake kwa nia ya kumuonyesha mtu. Yaani ukaamua kutoa sadaka, ukaamua kufanya ibada yoyote, lakini lengo lako kwenye nia siyo safi, ni kwa ajili wanadamu wanione mimi nina pesa natoa sana, mimi nina nguvu naifanya ibada kwa wingi sana. Ile nia yako ile ndiyo inapambanua ukweli wa kukubalika amali yako mbele ya Allah. Na ndio maana Mtume akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mwanadamu kwenye ibada na kwenye jambo analolifanya linakwenda kulingana na nia aliyoinuia. Sio wote wanaokuja msikitini kusali kwamba nia zao ni safi. Huenda kuna wengine wanaswali kuyaficha yale maovu na mabaya yao. Kwa hiyo ina maana nia yao ni kuficha yale machafu yao, sio ibada liajli llahi jalla fi ula. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa wamuabudu Allah kwa kumtakasia yeye kwenye dini yake, sio ufanye mambo kwa unavyotaka wewe mwenyewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye itakuwa kuhama kwake kutoka Makka kwenda mji wa Madina ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake na kugura kwake kutabaki pale pale kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hapa ni wakati gani? Ni wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mtume wake Muhammadi ahame pamoja na wale wafuasi wake min Makkata ila almadinati almunawwara, kwa ajili ya kuukimbia ule unyonge na kunyanyaswa na mushirikina na makafiri. Sasa yule ambaye ataamua kuhama na mtume kuitoka Makka kwenda Madina, ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya hivyo hivyo, ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake kutoka Makka kwenda kwenye mji wa Madina ni kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, akaona ya kwamba hii ndio golden chance, mimi naingia kwenye mwamvuli wa kuhama pamoja na mtume, lengo ni kwenda kufanya biashara, lengo sio kwa sababu ya mahaba ya Allah na mtume wake. Tuelewana vizuri hapo eh? Au imraatin yatazawajuha, au anahama kwa sababu kuna binti alikuwa anataka kumuoa, lakini binti yule watu wake wanahama pamoja na mtume, lengo na yeye anahama kwenda Madina ili akampate nani? Akampate yule binti. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake, kugura kwake ni kwa lengo lile ambalo aliloguria ndani yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 54, Muslim kaipokea kwa nambari 1907. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muongozo wa dalili, anna al-ibadata la tuadda illa binniyati, hakika ya ibada yoyote mwanadamu anayoifanya haiwezi kutekelezwa, ni sharti ile ibada unayoifanya uwe na nia nayo. Ni kweli sio kweli eh? Unaweza kufunga mwezi wa Ramadhani kama hauna nia na mwezi wa Ramadhani? Hauwezi eh? Lakini kuna watu wanafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa malengo tofauti.
Kuna yule ambaye anafunga kwenye nyumba yake, anamuogopa mkewe na wanawe, anahofia nisipofunga watasema hili jizee zima nalo linashindwa kufunga kwa kisa gani? Sasa anaona haya, nisipofunga yatakuwa maneno mtaani, fulani bwana mkewe na wanawe wanafunga, lakini yeye hafungi. Tumeelewana vizuri? Na kuna yule ambaye anafunga liajli man? Liajli llahi jalla fi ula, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nia ambayo iliyokuwa safi. Kwa hiyo hakuna ibada ambayo mwanadamu ataifanya isipokuwa lazima ile ibada ndani yake iwe na nini? Iwe na nia. Walkafiru laisa min ahli niyati, na yule kafiri hayupo miongoni mwa watu wenye nia. Kafiri yule anafanya ile ibada kwa nia ipi? Kwa nia ipi? Na ndio maana leo ukiangalia wenzetu wametoka juzi tu, wanasema alikuwa wanafunga, lakini kufunga kwao cha ajabu, wanafunga vitu vizito, wanakula vyepesi. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapa eh? Anasema mimi nafunga kula nyama, mimi nafunga kula wali, lakini yani soda, keki anakula. Huu si usanii kwenye ibada kweli? Kwa hiyo yule ambaye ni kafiri hayuko miongoni mwa watu wa nini? Wa nia. Na ndio maana ibada yake haiwezi kukubalika amama Allah. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2, ukurasa 108. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza au sharti la kwanza. Yule ambaye ibada yake ya itikaf anahitaji ikubalike amama Allah, basi lazima kuwepo na sharti la Uislamu. Ikiwa si Muislamu usimdanganye. Tuelewana vizuri eh? Jirani yako akakwambia bwana, mimi napenda jinsi mnavyofunga, sasa nahitaji angalau na mimi nikuchombeze nikusaidie katika kufunga bwana, wacha na mimi nikusaidie tufunge pamoja. Unamfanya yule mwenzako ashinde njaa. Wewe ndiyo ibada yako itakubalika ya kufunga, lakini yeye umemshindisha njaa mwenzako, unamtesa. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo sharti la kwanza an yakuna musliman, awe ni Muislamu. Ashartu thani, sharti la pili, al-aqlu, mwenye kufanya ibada ya itikafu anatakiwa awe na nini? Awe na akili. Usimchukue taira ukamleta kwenye itikafu. Yushtaratu lisihhati al-i'tikaf, imewekwa sharti kukubalika ibada ya itikaf, al-aqlu ni mtu kuwa na akili. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati la arba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Albahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa 322. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 2, ukurasa 267. Wa fil Majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 476. Wa fil Insafi lilmardawi, kitabu nambari 3, ukurasa 358. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa mafundisho za sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, rufi'a alkalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu haifanyi kazi kwa watu watatu. Kalamu hii ambayo imeinuliwa na Allah jalla fi ula haiandiki thawabu wala haiandiki mambo mabaya ya yule anayeyafanya. Tuelewana vizuri eh? Ni watu aina ngapi? Watu aina tatu. Sasa wasikilize watu hao ni kina nani. Wa kwanza Mtume akasema Ani naimi hatta yastaiqidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Aliyelala hata akaota yuko haji, anazunguka ile Kaaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hawezi moja kwa moja kukubaliwa hija yake akiwa usingizini. Yule alikuwa anaota. Alo, tuelewana vizuri lakini hapa eh? Usije ukasema wallahi Ustadhi Isa mimi shahiji. Haya, ulikwenda lini kuhiji mwenzetu na tutakuona mtaani kila siku hapa? Wallahi bwana, nimeota shekhe, nimefanya kila kitu cha hija. Hiyo hija yako shekhe haikubaliki. Alo, mwanaelewa Kiswahili hapo? Au ukaota umetembelewa na bintu laili, yani yule binti wa usiku yule, mkaingia kwenye ground mkafanya mambo yenu, asubuhi ukiamka unaona nguo zako zimetota, zimekuwa chapa chapa na spams. Huandikiwi mbele ya Allah kwamba wewe umefanya dhambi la kuzini. Wakati huo unajijua. Usingizi ni sehemu ya kifo kidogo, Sheikh, haujijui. Kwa hiyo waani naimi hata yastaikidha, na yule aliyelala mpaka afanye nini? Aamke. Kama umeota usiku umezini, alafu asubuhi ukatafuta mwanamke wa kuzini naye, waandikiwa sasa wewe umezini. Alo, mnanielewa Kiswahili hapo eh? Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ani sabiyi hata yahtalima, na yule mtoto mdogo mpaka abaleghe. Hapa mpaka aote, maana yake kuota yakatoka yale manii ama spams, tayari inaonekana huyu amefanya nini? Amebaleghe. Ni miongoni mwa dalili za mtu kufanya nini? Kubaleghe. Kwa yule mtoto mdogo yule haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi kwa yale anayoyafanya, hata yahtalima, mpaka abaleghe, mpaka aingie kwenye utu uzima. Tumeelewana vizuri eh? Sasa swali linakuja, basi watoto wetu wanaswali bure, wale ambao hawajabaleghe, maskini ya Mungu wanaswali na sisi tarawehe, wengine wanakuja qiyamu laili, wengine wanajifundisha kufunga. Sasa ina maana ina faida gani basi wafunge wajitesa tuna njaa? Ina faida gani wajitese kwenye ibada ya qiyamu laili? Si afadhali wakaacha hivyo vitu? Nani kakwambia hivyo? Lazima mtoto umpe mazoezi ya ibada anapofika umri wa miaka 7. Na akifika umri wa miaka 10, kama hataki kuifanya ile ibada, kinatakiwa kiboko kitembee, lazima ale kichapo, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi. Samaki akikauka, ukitaka kumkunja utafanya nini? Utamvunja. Sasa yule mtoto lazima umfundishe masala ya ibada ya dini zake hizi, tuelewana vizuri eh? Lazima ayajue mambo yale akiwa bado ni mdogo wa miaka 7. Akifika 10 ikiwa anakwepa kwepa, wewe umekwenda kuswali wewe, kula kichapo, ili afanye nini? Aizoee ile ibada, kwa sababu ukimsubiri akiwa mkubwa hatoiweza hiyo ibada. Na zile thawabu zinakwenda kwa nani? Thawabu zinakwenda kwa mzazi ambaye atasimama imara kumpa mazoezi mtoto wake ya ibada. Sasa leo kama nyumbani kwako una mtoto unamfundisha kufunga, yuko miaka 7, miaka 8, 9, 10, hajabaleghe, sio? Zile thawabu za kufunga unazipata wewe baba, au kama ni mama ndiye mwenye kumpa mafunzo yale mtoto, zinakwenda kwa mama. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ibada ya haji, mama mmoja alikuwa amebeba mtoto wake juu ya mabega yake. Mama yule ikawa anahiji pamoja na yule mwanawe. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali hadha hajjun ya Rasulallah, je, huyu mtoto wangu mdogo ambaye niliombeba ana hija kweli ya Rasulallah?
Faqala naam, Mtume akasema ndiyo, walaki ajrun, na malipo ni ya kwako wewe mama. Unaona shekhe? Kwa hiyo kwa yule mtoto ile ni sunna kwake, lakini akija akibaleghe, Allah akampa uwezo, anatakiwa aje ahiji hija yake ndani ya Uislamu. Alo, mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo na yule mtoto mpaka afanye nini? Abaleghe. Wa anil majnuni hatta yaqila, mtu wa tatu, na yule mwenda wazimu mpaka awe na akili. Mwenda wazimu hata akaingia msikitini hapa, Allahu akbaru, tukaswali naye hapa, min bidayati salati ila akhiriha, mwanzo wa swala mpaka mwisho, maadamu akili haipo, hana thawabu zozote mbele ya Allah jalla fiula. Na akisema hatoingia kusali au kufanya ibada, hana dhambi zozote amama Allah. Alo, tuelewana vizuri hapa eh? Na hapa ndio penye ushahidi wetu. Yule mwenye kufanya itikaf, sharti la pili al-aqlu, anatakiwa awe na nini? Ikiwa hana akili, itikafu hiyo anakuja kufanya nini? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4401. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 4441 kwa nambari hiyo hiyo kwa Abi Daud. Wapenzi katika iman, haya ni masharti mawili ambayo tumeyachukua katika siku yetu ya leo, lakini bado masharti ya mwenye kufanya itikafu yapo, tutakuja kuyaangalia kesho na kuendelea, Mwenyezi Mungu akitupa afya na umri insha Allahu Taala.